Imamu Mkuu Sheikh Shaban Pembe, Masjid Mtambani, tunakuomba kwa heshima kubwa usimame uzungumze na hadhira hii. Tafadhali ya Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Quwa.
Alhamdulillah.
Ongeza na Sheikh.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Awali ya yote tutambue uwepo wa mashehe zetu kama vile ambavyo itifaki inatutaka kutambua heshima zao na hadhi zao. Mzee wetu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Hamid Masudi wa Jongo, lakini pia mlezi wetu wa kiroho sahibul maqam Sheikh Mahmud, Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu, na mashekhe wengine wote waliohudhuria mbele waliokuwa haitebo. Niseme tule neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata fakad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima mtakaye, na yule aliyepewa hekima kwa hakika amegewa kheri nyingi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safiri na kipande hiki cha aya. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi alipokuwa anafasiri nini maana ya hekima, akasema al-hikma hiya an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi. Hekima maana yake ni kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo. Hiyo ndiyo maana ya hekima. Inawezekana zikaja taarifu au definition nyingi sana, lakini chukua hekima maana yake ni kulifanya lifaalo katika njia ifaayo na katika wakati ufaao. Waman yu'ta alhikmata fakad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amegewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika wakati uliokuwa nao yamepita mambo mengi sana ndani yake, na Mwenyezi Mungu anasema wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, ni masiku Mwenyezi Mungu anayapitisha baina ya watu. Inawezekana leo ikawa hivi, kesho ikawa hivi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, ni masiku tu Mwenyezi Mungu anayapitisha baina ya watu. Lakini yale masiku yakishapita, hekima inapokuwa imechukua mahala pake na hekima ikawa imetumika mahala pake kuweza kuyafanya yale masiku yaliyopita katika siku za maisha yetu kuwa tayari yameshapita na yaliyotokea yametokea. Hekima inatuongoza kuna baadhi ya mambo tuyaendee katika hali ya kutengeneza mustakbali mpana wa nchi yetu. Ndugu zangu, tumesikia tamko la rais jana wakati anahutubia bunge. Ile ndiyo hekima. Na inapotokea mtu mwingine akawa anakuja na matamko yake mengine nje ya matamko ya kiongozi wa nchi aliyoyatamka yenye hekima ndani yake, na kuweza kuliponya taifa na kufungua milango mbalimbali ya maridhiano na kutazama wapi tumepatia, wapi tumekosea, taifa liweze kwenda mbele. Kisha akatokea mtu mwingine akawa anataka kiongozi wa nchi afanye anavyotaka yeye. Hiyo siyo hekima. Hekima maana yake ni kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo.
Alilolifanya kiongozi wetu wa nchi, ile ndiyo hekima ya kiuongozi, na sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kutembea kwenye hekima ile ambayo kiongozi wa nchi ameielezea. Linapotokea kundi la watu likaanza kutoa maelekezo kwa namna linavyotaka wao, kwa namna wanavyoona wao, na wakaona ile siyo hekima, inawezekana kuna watu wakawa na mambo yao mengine, lakini kimsingi ni kwamba yanapokuwa yamepita baadhi ya masiku, ima inawezekana ikawa ni masiku ya faraja au ni masiku ya dhiki, na kiongozi wa nchi akaja akatoa dira, ni wajibu kwa raia na Waislamu kufata uelekeo wa matamko kama yale. Waman yu'ta alhikmata fakad utiya khairan kathira. Wale ambao waliosikiliza yale matamko wataona namna gani kiongozi wa nchi alivyokuwa humble, namna gani kiongozi wa nchi alivyokuwa calm, namna gani alivyokuwa mnyenyekevu akitoa dira na kutoa pole kwa wale ambao wamekutwa na madhila mbalimbali waliokuwa hawana hatia. Waman yu'ta alhikmata fakad utiya khairan kathira. Ile ndiyo hekima. Kinachotakiwa hivi sasa sisi kama Waislamu ni kuweza kulijenga taifa letu na kuangalia tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Vijana wenzangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, tupambane kwenye kulijenga taifa letu. Afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu tayari ashasamehe yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tufanyeni kazi kwenye kulijenga taifa letu. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, ni masiku Mwenyezi Mungu anayapitisha baina ya watu, hatuwezi kurudi kule nyuma. Tusiwe ni vijana wa Kiislamu wenye kulalamika, wenye kubeba agenda za watu walizokuwa nazo. Tufanyeni kazi kwenye kuijenga nchi yetu. Wako baadhi ya watu tukiyazungumza haya wanabeza na wanatuita wa mashehe kwamba hatuna PhD, lakini kimsingi ni kwamba yuko profesa mmoja alikuwa anafundisha kwenye chuo kikuu cha Harvard, anaitwa Mary Marvel. Alislimu kuingia katika Uislamu. Mwanzoni alikuwa ni kafiri, baadaye akaingia katika Uislamu. Yako maneno aliyoyazungumza wakati alipoingia katika Uislamu, akasema Muslim are the hardest people to convert to another faith, there is nothing to offer them. Waislamu ndio watu pekee ambao hauwezi kuwashawishi kuwapeleka kwenye dini nyingine, kwa sababu ndani ya Uislamu kuna kila kitu unachokitaka wewe. Ukimwona mtu ametoka kwenye Uislamu amekwenda kwenye dini nyingine, mawili, imma kafuata mzigo au kuna mwanamke kamshawishi kwenda kwenye dini nyingine. Na kama akiwa ni mwanamke kaenda kwenye dini nyingine, ni kwa sababu ameshawishika imma pesa au kamfuata mwanaume. Muslim are the hardest people to convert to another faith, there is nothing to offer them. Ikiwa watu watawadharau mashehe kwa maneno yao, wakawaona wajinga, wakawaona chawa, eti kwa kuwa wanahubiri amani, eti kwa kuwa kwa sababu ya kutii mamlaka wakaonekana hawana PhD, wazungumze kwa namna wanavyotaka wao, haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Ndani ya Uislamu hakuna kitu ambacho utakitafuta ndani yake kikawa hakuna. Kama ni uchumi, upo ndani ya Uislamu. Kuna mtu aliyewahi kuwa mchumi wa kumshinda Bwana Mtume Muhammad, ambaye alikuta mji wa Madina hauna lolote, hauna chochote, Mayahudi wakiwa wanaitawala Madina, uchumi wanao wao, akawakuta Ausi na Khazraj wanagombana, hawana amani. Mtume akapeleka amani, akatengeneza soko la Waislamu, wakina Abdurrahman bin Auf wakazalika, mabilionea katika ulimwengu. Kuna mtu anaweza kumzidi uchumi, elimu ya uchumi Bwana Mtume Muhammad? Kuna mtu anaweza kumzidi elimu ya sayansi Bwana Mtume Muhammad? Leo anatajwa Neil Armstrong kuwa ndiyo mwanadamu wa kwanza aliyekwenda kutembea katika mwezi, which is not true, kitu ambacho sio sawa sawa. Mwanadamu wa kwanza tangu ulimwengu kuumbwa, mwana sayansi wa mwanzo kwenda katika mbingu na kuvuka hapo ambapo Neil Armstrong alifika ni Bwana Mtume Muhammad.
Rejea katika Suratul Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa. Mtume alisafiri sehemu ya usiku. Neil Armstrong siku 12 anatembea, anatoka duniani kuelekea space. Ukizungumzia mwanasayansi wa kwanza unamzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mashekhe wanapohubiri amani wasianze kuwaona kama vile hawana elimu. Hapana, waman yu'ta alhikmata fakad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima na Allah subhanahu wa ta'ala amegewa kheri nyingi. Tulijengeni taifa letu vijana wa Kiislamu, tusishawishiwe na mitazamo kwa namna watu wanavyotaka wao, na mitazamo yao kwa namna wanavyotaka wao, na maneno yao. Tuna kitabu chetu, tuna mwenendo wetu, tuna mtume wetu, tuna mashehe zetu ambao tunaamini wao wana nadhara, wana maono makubwa, wana vision ya kujua wapi tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Vijana wa Kiislamu, tujengeni nchi yetu, tufanyeni kazi, tusilalamike. Usikae kijiweni ukaanza kulalamika kwamba ajira hakuna. Nenda sokoni kafanye biashara. Usijione kwamba mimi nimezaliwa Kijitonyama Akachube, nimezaliwa Kinondoni, mtoto wa mjini, siwezi kuuza karanga. Nenda kauze karanga, usilalamike. Serikali haiwezi kuja kukuletea 10,000 mfukoni, haiwezi. Nenda kafanye kazi, ingia sokoni, nenda kalime. Fursa ipo katika nchi, milango iko wazi, kiongozi wa nchi amefungua milango. Kuna sababu gani ya vijana wa Kiislamu kulalamika? Wakule imalu fasayara Allahu amalakum wa rasul, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataona. Nimalize maneno yangu, wanapenda sana kuyasema. Chinua Achebe kwenye Things Fall Apart kuna maneno aliyazungumza akasema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Mko wapi vijana wa Kiislamu mtakaokuja kuchukua nafasi wakati tayari kina mzee Hamid Masudi wa Jongo wanaondoka, kina Sheikh Mahmudu tayari wanaondoka? Vijana wa Kiislamu mko wapi? Mtakuwa ni vijana wa kulalamika na kushikiwa mawazo. Tuamkeni vijana wa Kiislamu, tusiishi kwenye agenda za watu. Uislamu ni dini ya kweli, mashekhe wana vision na tuna kitabu cha kweli Al-Quran Al-Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.